Hadithi moja. Mimi ninaye mama ninamjua, nimewambia nimekuwa mwalimu. Kwa hivyo katika harakati ya kufunza nimekutana na mwanamke mmoja aliyekuwa mwalimu, ninamjua vizuri. Na yule mwanamke yeye alisomea walimu na mume wake akasomea hizi courses ambazo ziko na pesa sana, lakini hizo courses haupati kazi kwa haraka, lakini ukipata kazi unapata uko na mafanikio makubwa ya kifedha na kuinua uchumi kwa upande wako. Kwa hivyo yule mwanamke akaangalia akaona mume wake bado hapati kazi, hapati kazi, wamekuwa katika mahusiano, wakasema hatutasubiri mpaka upate kazi, itabidi waoane. Wakaamua itabidi sasa tuoane, na basi wakaingia katika ndoa. Ni nani ambaye yuko na kazi? Ni mwanamke ndiye aliye na kazi. Na wacha sasa nikwambie hapo mwanamke, hapo ndipo sasa Biblia inasema nyenyekea ndio Bwana akuinue. Katika ndoa haijalishi ni wewe uko na pesa ama ni mume ako na pesa, ndoa ni mahusiano, na mahusiano ya kweli ya upendo, amani na mambo kama hayo. Kuingia katika ndoa, yule mwanamke akaanza, unajua sasa wako wawili bado hawana watoto, wakakaa wakakaa kwa amani, mwanamke akiendelea kuprovide, akiendelea kutafuta chakula na kila kitu. Mwanamke akaendelea na akakuwa na wakajaliwa kuwa na watoto, mtoto mmoja, mtoto wa pili, watoto wakakuwa wakubwa. Nataka kukata ile hadithi ili iweze kuisha. Wakati watoto walianza kuwa wakubwa, na sikuwaambia kwa waliweza kukaa aje. Wakati mke alipata kazi, walisemezana na mume. Sasa juu mke anampenda mume wake akiwa na kazi, akiwa hana kazi. Sasa mume wake akaona ya kwamba mke wangu hatakuwa anafanya kazi, anatoa kila kitu mpaka kuajiri watu wa shambani. Akamwambia, kabla mi nipate kazi, badala upea mtu pesa, mi utakuwa unanipea, nitafanya hiyo kazi. Ikishindikana, tukihitaji msaada zaidi, sasa tunaweza tukalipa mtu. Yule mume akakuwa anafanya kazi hata kwa shamba na hakuna aliyeweza kujua. Akafanya kazi kwa shamba, ikifika masaa ya kwenda kutembea kama wanaume wengine, mke ameshakuja ameachia mume wake hata pesa ya mfuko, amemwachia tu pesa ya mfuko, yeye anatoka anatembea kama wanaume wengine, hakuna aliyejua mpaka wakapata watoto wawili, wakakuwa wakubwa. Wakiwa wakubwa, mama ndiye anapea bwana yake pesa, anaenda anatembea kama wanaume wengine, akirudi analeta, ni vile watoto wanasema tamu tamu, wanaletewa something, wanaletewa chochote na baba yake, ama wacha niite tamu kulingana na lugha ya watoto, analeta. Watoto waliishi kujua ya kwamba